Mtoto mkubwa alikuwa shuleni, na kwanza kabla ya yote huyu mama mwingine ndo alikuwa anaumwa yekwe. Alikuwa anaumwa, tulikuwa tumefanya jitihada za kumpeleka hospitali. Baadaye hiyo saa 10 za usiku akaanza huyu mkubwa, kwanza alikuwa ametoka shuleni, nikamuita, alikuwa na wenzake, yule mchukue chakula mle. Nikawa nimewapa chakula wakala, wakamaliza. Baadaye akatoka kaenda kuzunguka zunguka huko nyuma na wenzake, halafu akawa amerudi. Alivyorudi, alirudi mida saa moja akafikia ndani akalala. Alivyolala, baadaye bibi yake akauliza, huyu mtoto ameenda wapi? Nikasema yaani mtoto na hivyo amekula kwanza chakula kilikuwa kimeiva. Kauliza Kevi yeye hali? Nikasema yaani huyu amekula jioni, wakila jioni usiku huwaga hawalagi, wanakuwa bado wameshiba. Nikasema Baadaye ndio tukala hapo tukamaliza, kaendelea kulala huko, walikuwa wamelala na vijana wenzake tu humo ndani. Halafu ilifika saa 10 za usiku, tupo hapo nje tunahangaika na huyu sasa mkubwa. Nasikia mtu anatapika. Nikashtuka nikasema, nikaja nikawaita hao wakubwa, nani anatapika humo? Hao wakubwa wakasemaje? Ni Kevi. Yuko anatapika. Nikasema, nikaenda nikambeba mwanangu, nikamleta nje. Kulikuwa na vidonge vya Flagyl na Panadol. Nikasema ngoja nimpe ameze. Nikavikoroga mimi mwenyewe nikampa. Ametaka kumeza tu hivi akatapika. Alivyotapika nikamlaza hapo. Ilikuwepo oro ambayo alikuwa anamtumia huyu mgonjwa. Nikachukua nikampa, akanywa tena akatapika. Baada ya hapo tena akaniambia, mama nataka kunya. Nikasema nataka kunya yeye, tumbo linavuruga. Nikampeleka umo chooni kujisaidia. Ameenda kujisaidia humo, mtoto ndo kuangalia anaanza kuharisha. Nikasema nini sasa hiki? Alivyoanza kuharisha, nikamwambia mama, mbona huyu tena ameanza kuharisha? Nikasema Mungu wangu, ni nini sasa? Nikamtoa nje. Nilivyomtoa nje nikamlaza hapo, mtoto akaanza kulegea, akaanza kulegea. Ilikuwa saa 10 hiyo ya usiku, saa 11 kulivyopambazuka, saa 12 tukatafuta usafiri. Tukasema inabidi tuwapeleke kwanza. Kabla ya hapo saa 11 aka kadogo tena nako kalikuwa kamelala na wenzake. Kenyewe kakaanza tena kutapika. Huyu binti akaniita akasema, mama, mtoto huku yuko anatapika. Akasema nani tena, njoo umuone. Kuja kumkuta kweli mtoto ameshatapika. Kumfikisha nje kaanza tena kuharisha. Ndio tukawa tumejipanga tu kuwapeleka hospitali hapo Santa Peter. Tuliwapeleka hapo na mama yake, tukawapeleka. Tumewafikisha huko tukapata matibabu, wakaongezwa maji, wakachukuliwa vipimo, wakaonekana typhoid. Huyu aka ka kijana alikuwa typhoid na malaria. Aka kadogo typhoid, mama yake typhoid. Ndio tukasemaje basi ngoja twende tukatafute nini dawa. Akasema hamna shida kwa kuwa tumeshaongeza maji, angalau angalau kwa kuwa afadhali. Akasema haya. Kuingia tu kwenye bajaji tukawaleta nyumbani. Mtoto namshika tu hivi huyu mkubwa, alafu ako kadogo kalikuwa kamebebwa na huyo mama alikuwa amekaa hapo. Mtoto akaanza kulegea, akaanza kutapika, akaanza tena kuharisha. Nikayana kaharisha kweli. Kaja mpaka hapa, kumfikisha hapo kumlaza hivi. Basi mtoto hata hatikisiki. Akasema ee Mungu, ila aka kadogo kenyewe tulikuwa tunakaona kana unafuu. Tukasema hapa tuwarudishe hospitali, tuwapeleke hospitali huko, hospitali kubwa. Ndio tukawa tumembeba huyu mkubwa tukampeleka huko. Tukachukua usafiri, tukabeba kwanza huyu kijana. Tukasema huko kwa amezidiwa sana, ngoja tumpeleke huko. Kumpeleka huko tukapokelewa, tukamfikishia kwenye hospitali ya Kwenye chumba hiki cha nini, ndio chumba cha hatari hiki. Emergency. Akaa humo. Wakachunguza chunguza, wakapima, wakasema hela bado mtoto bado yuko mzima. Amekaa hapo. Sema kuja tufanyeje? Tufanye matibabu. Wamekaa humo madokita wakashughulika. Baadaye wakatoka nje ndo wakasema mtoto kashapoteza maisha.
Pole sana.
Na huyu mwingine wa pili na yeye.
Mwingine tulitoka huko ndo tukawa tumerudi. Tumerudi tukamkuta mtoto yuko hapa. Mama yake naye tena ndo hivyo tu. Tukakuta kako hivyo hivyo tu hoi hoi. Akasemaje sasa tufanyeje? Kabla hatujafanya kitu chochote, mtoto tena tukumwangalia kawa ameshaisha. Walikuja mapolisi huo usiku. Tuliwapigia simu wakaja. Walikuja wakabeba ile maiti ilikuwa hapa wakapeleka huko.
Polisi wameshaweza kufika?
Walifika usiku. Ndio wakasema ngoja tupeleke na huyu ili kaweke huko mochwari na vipimo viendelee. Huyu mkubwa, huyu mdogo ndo wakawa wamembeba wakapeleka huko. Baadaye ndo huyu mama yeye naye tulikuwa tumeshampeleka tena huko hospitali, kwa mpaka sasa yuko huko anaendelea na matibabu. Kwa hawajatupa majibu bado.
Yule mama akawa amekuja asubuhi ya juzi, siku ya Jumatano.
Asubuhi ya leo au jana?
Akaniambia, Mama Jasmine, huko nyumbani tuna mgonjwa. Nikasema mgonjwa gani? Kwa sababu hii familia mimi niko nayo karibu tangu nimehamia hapa. Yaani tunaishi kama ndugu, nikipata matatizo yani ananisaidia na yeye akipata matatizo tunasaidiana. Basi alivyosikia mimi ile tatizo nikasema ngoja niende nikamuone jirani yangu, unaona. Basi nilipofika ndo nikakuta ile hali sasa, yule mama anajitupa chini, anasema naumia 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 naumia, yani kuna kitu kinakuwa kinambana kinazunguka, unaona, mwilini kinabana kinabana. Sasa akasema nikande hapa nikande hapa nikande hapa nikande hapa. Nikauliza, jamani, hii tatizo gani? Si mumchukue mgonjwa mumpeleke hospitali? Wakasema ngoja tuangalie kwanza hali yake, lakini hali yake ilikuwa sio nzuri. Basi wamekaa naye, mimi nikaa sasa nimerudi nyumbani kwangu. Baadaye tena nikarudi mida ya saa 1. Tumekaa pale mpaka saa 2, hali yake ikawa vile vile. Kesho yake asubuhi, ambaye mimi namuita shemeji, mdogo wake na huyo baba hapo mwenye mji, kanifuata, Mama Jasmine, yani watoto na leo wameamka wote wanaumwa, kale Kamondi na Kevi wanaumwa, yani wanaharisha na kutapika mfululizo. Basi mimi hapo hapo saa 1 nikani nimeenda kwenda nikamwambia, jamani, hawa watoto naombeni tuwapeleke hospitali, tuwapeleke hospitali, hii hali sio nzuri, unaona. Basi ndo akawa tumewachukua tukaita bajaji tumewapeleka hospitali ya private tu hapo. Tumefika wakaanza huduma, kwa sababu yule mtoto yeye mwenyewe alikuwa na hali mbaya, yule mdogo yule aliyofariki saa 1, aliyofariki saa 4, alikuwa na hali mbaya sana. Huyu mwingine yani kwenye bajaji alikuwa tu ni kuharisha ni kuharisha. Basi tumefika hospitali, huduma ndo zikaanza, wakapewa drip 4 4 na mama mtu ikabidi wamchukue kwa hali aliyokuwa nayo kumpeleka hospitali pale pale. Basi wamepewa huduma huyu mama mtu drip 4 na watoto drip 4 4. Basi wakasema mimi nikawaambia jamani, hii hali hii bora tukawapeleka hospitali ya mkoa. Hapa wamepewa drip 4 lakini bado huduma yani bado yani hali bado mbaya. Basi yule baba ndo akasema, aya jamani, kwa hiyo kama hali iko hivi tuwachukue tuwapeleke hospitali kubwa. Basi tumekuja nao wale watoto mpaka hapa na mama. Tukafika sasa, tumefika hapo yule mtoto yani ule wa miaka 12 akawa yani anajitupa anajitupa. Sasa tukajiuliza mbona mtoto anajitupa sana? Yani mpaka tukashindwa hadi kumbeba hapa.
Mimi nikawaambia jamani, tuombeni, tupitilizeni, tusimfikishe hata nyumbani. Yaani tumemfikisha tu hapo. Mtoto naona alitukatikia hapo hapo. Ikabidi mimi yani ule kwa sababu sisi hatukujua, walioona wakaona. Mimi nikabidi nimchukue yule tukambeba yule mtoto panda kwenye bajaji, kumbe tumebeba mtoto ameshafariki. Mpaka hospitali kubwa tumefika, mtoto alikuwa serious. Yani serious, yani hata kutikisika hamna. Unaona? Sasa tulipofika pale tuka daktari makaingizeni kwenye chumba cha emergency. Basi tumefika pale tukamlaza mtoto, wakaanza sasa kumfanyia. Tukaona, mimi nikaona tu watu wanazungusha vitu vyao, nikasema mtoto kweli yupo. Na mimi nimepanda naye lakini sikujua kama amefariki, ila watu wanasema alifarikia hapo. Unaona? Basi ndio sasa hapo tumekaa kuanzia saa 10 mpaka saa 1.
Usiku au asubuhi?
Saa 1 ya jioni jana. Ndio sasa yule kaka babake mdogo akawa amekuja. Akasema yani sasa sisi tulikuwa tumeshajua tangia zamani kwamba mtoto amefariki, na alipofika naye hapa daktari aliniita, kwa nini mtoto mpaka amefikia hali hii hamjamkimbiza? Tukasema tulimpeleka kwenye hospitali tu ya binafsi. Unaona? Wakasema sawa, lakini mtoto ameshatuacha huyu, mmemleta mtoto ameshafariki. Sasa tumekaa tukaa tumerudi tena nyumbani, mtoto tukawa wameenda kumuhifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Tumerudi tena hapa, basi tukakuta mama na yeye ndo hali hivyo hivyo, yani tuliotoka nayo huko ndo hivyo hivyo, na mtoto. Mimi nikarudi zangu hapa kupikia watoto chakula. Unaona?
Sana vijana hawa ambao wamepoteza maisha. Lakini mbili, tuendelee kuchukua tahadhari zote muhimu za kiafya katika maeneo yetu, na kubwa zaidi usafi wa mji wetu wa Geita. Nimeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi wetu wa manispaa wa Geita mji pamoja na Geita DC. Tunahitaji kuona vizimba vyote vya taka vinaondolewa kwa wakati. Tunahitaji kuona maeneo yetu yote yanakuwa safi. Kwa ninyi wadau wa usafirishaji, mtusaidie kutoa elimu hiyo, mji wetu uwe safi, ili tuendelee kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza yakajitokeza, ikiwemo magonjwa haya ya kuharisha pamoja na kutapika.